Kitu pekee kwenye maisha kinachoweza kukufanya ukawa na amani na afya yako ni kujitambua kwa kila kitu kuanzia ndani kabisa ya mwili. Hii ni kwa sababu kwa sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu yanategemea uwezo wa fahamu zetu. Sasa kwa matibabu ya mishipa ya fahamu, karibu Good Life Reflexology Center, kwa sababu wao ni wataalamu pekee walioleta kitu kinaitwa reflexology. Haya ni matibabu ya mwili kupitia mishipa ya fahamu iliyopo kwenye nyayo za miguu na viganja vya mikono. Ni aina ya matibabu yanayoweza kusaidia sana kuanzia watu wenye umri mkubwa mpaka wale watu wanaotumia muda mwingi maofisini na kufanya kazi ngumu. Kitu kingine muhimu unachotakiwa kufahamu ni kwamba huduma ya reflexology ni maalumu kwa rika zote. Kwa maelezo zaidi fika kwenye ofisi zetu zilizopo Tangi Bovu au piga simu 0762 75 71 53 au 0782 32 53 59. Karibu Good Life Reflexology Center, tunajali ufahamu wako.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Good Life Reflexology Center, umekuwa ukifuatilia mfululizo wa vipindi hivi vinavyoonyesha namna utolewaji wa tiba kwa kutumia mishipa ya fahamu inayopatikana katika nyayo za binadamu maarufu kama reflexology. Kituo cha Good Life kinapatikana Tanki Bovu jijini Dar es Salaam. Kwa siku ya leo, mtaalamu wa tiba hii Elias Mugabo anaelezea namna ambavyo msongo wa mawazo unaweza kuathiri maisha ya mwanadamu.
Mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Good Life Reflexology Center. Leo tutaongelea kuhusu msongo wa mawazo. Mimi ni professional reflexologist and international organization called ITEC. Nikiseme ITEC ni chuo ambao chiko Uingereza, lakini vizuri wana branch South Africa na Nairobi. Watu wengi wanauliza kuhusu tiba hii ya reflexology, wanaweza kusomea wapi na wapi, lakini nadhani Mungu akipenda mwaka kesho watu wa huko ITEC inawezekana kuweka chuo nchini Tanzania. Kwa ajili huduma hii ni nzuri kwa watu wa alika zote, lakini leo tutaongelea kuhusu msongo wa mawazo. Mtazamaji, msongo wa mawazo ni tatizo ambao liko na watu wengi, na jua njia za kuondoa msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, yoyote akiwa na msongo wa mawazo anakuwa tofauti jinsi alivyo siku za kawaida. Tena chiwe na msongo wa mawazo, kazi zake zote au chochote atakachofanya hatakifanya vizuri kwa ajili ya tatizo la msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, kuna watu ambao akipata msongo wa mawazo anaweza kujua kwamba nina msongo wa mawazo, anakabiliana na tatizo hilo, kutafuta yoyote ambao anaweza kumsaidia kutokana na tatizo la msongo wa mawazo. Hapo huyo ni vizuri sana. Na kuna wengine akipata tatizo la msongo wa mawazo hawezi kujua kwamba ana msongo wa mawazo.
Dr. Mugabo anaelezea sababu za msongo wa mawazo.
Kuachiwa na mpenzi wako, hiyo ni mojawapo kwa watu ambao tunakutana nao, unakuta kabisa yeye hapate usingizi, anawaza sana, kichwa kinamuuma, na sio kuachwa na mpenzi wake, hata mahusiano jinsi wanavyowasiliana, akione kwamba kuna kitu ambacho kimebadilika, anaanza kuwa na msongo wa mawazo. Huyo sana sana hawezi kupata usingizi, sana sana ikiwe muda wa usiku au akiwe kazini, hawezi kufanya kazi zake vizuri au jinsi inavyotakiwa kwa ajili ya msongo wa mawazo. Kubanwa na kazi nyingi sana. Sisi ni lazima, kazi ni lazima na ni vizuri tuchape kazi, lakini ukibanwe na kazi sana, lazima ni mojawapo ya kusababisha msongo wa mawazo. Naweza kusema kingine ni kutapata kazi, na hiyo ni mojawapo. Kukosa cha kufanya, kukosa namna unaweza kuingiza kipato, hiyo inaweza kusababisha kupata msongo wa mawazo. Ugumu wa maisha au matatizo kazini au nyumbani, iwe watoto Hiyo ni mojawapo ya kuleta tatizo la msongo wa mawazo.
Dalili za msongo wa mawazo ni zipi na namna ya kuepuka?
Dalili za msongo wa mawazo, lazima kwenye maisha watu kama wana msongo wa mawazo, niseme sana sana kwenye wamama, naweza kukuta kwamba akiwa alikuwa anaingia kwenye siku zake vizuri, anaanza kuona vimeanza mara mbili kwa mwezi au anakosa. Hiyo ni dalili mojawapo kwa msongo wa mawazo. Kuna dalili nyingine ya kutopata usingizi. Umeingia kitandani kabisa na unalala kuanzia muda wa saa 3, lakini hata ukilala lisali moja unaamuka, lakini haurudi kupata usingizi. Kupata usingizi inakuwa shida. Kuna vingine naweza kusema kwamba hata ikiwe kazini, lazima msongo wa mawazo mara nyingi baada ya kuangalia kazi unawaza kile ambao kimesababisha msongo wa mawazo. Mfano, naweza kusema kwamba kuna vitu vingi ambao vinaweza kusababisha msongo wa mawazo. Naweza kutoa mfano, ukiwe na bosi ambao anakuharasi, kiongozi wako akiwa na kuharasi, lazima ni mojawapo ambayo inaweza kusababisha wewe kuwa na msongo wa mawazo. Unaanza kuwaza kwamba hii kazi niache, nikiache nitaishi namna gani? Kuna watu wengi ambao tumekutana nao hata sehemu tofauti, unakuta binti akiajiliwe na kiongozi anataka fadhali afanye mapenzi pamoja naye, na huyo binti ana mpenzi wake. Cha kwanza, hataki kufanya mapenzi na kiongozi. Na cha pili, anaona kwamba asipofanya na bosi mapenzi lazima ataachishwa kazi. Hiyo ni mojawapo kwa wamama wengi ambao wanakutana na msongo wa mawazo. Lakini ni vizuri ukiwa na hali kama hiyo, la kwanza ni kujua hii hali itatatuka namna gani. Kuna kuangalia wale ambao wanahusika au yule ambao anaweza kukusaidia kutoka kwenye hiyo hali. Naweza kusema kwamba kwenye biashara wengi wanaingia kwenye mikopo, ni vizuri. Usipoingia kwenye mikopo huwezi ukaendesha biashara vyako vizuri. Lakini ukione kwamba biashara vyako vinaenda kwenye negative au unaingia kwenye loss, ni lazima umtafute yule ambao anaweza kukusaidia ili akupe njia ya kukuwezesha kutoka kwenye ile hali ili uweze kuepuka msongo wa mawazo. Kuna vitu vingi ambao vinaweza kusababisha msongo wa mawazo, lakini na sisi tuwe mojawapo wa kupigana na hali ya msongo wa mawazo, vitatusaidia kwa maisha yetu ya kila siku au kwa kazi tunazofanya. Lazima ukiwe na tatizo la msongo wa mawazo au ukajisikia kwenye hali ambayo ni tofauti na jinsi ulivyo kwenye siku za kawaida, lazima ukifike hospitali utapata msaada. Cha pili, naweza kusema kwamba watu wengi ni Wakristo, wengine ni Waislamu. Kuna na vitabu ambao unaweza kusoma inakusaidia. Mfano kama Mkristo ambao anapenda kusoma neno la Mungu, ni mojawapo au ni tiba nzuri kubwa ambayo inaweza kusababisha kuondoa tatizo la msongo wa mawazo. Muislamu na yeye akiingia kwenye Qur'an ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia, akipende kuwa nasoma ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia kuondoa tatizo la msongo wa mawazo. Au sana sana kile unachopenda. Kuna watu ambao wanapenda mpira, wengine wanapenda miziki, wengine wanapenda vitu tofauti. Ukione kwa umekabiliwa na msongo wa mawazo, ukiingie kwa kile unachopenda, na hiyo ni mojawapo ambao inaweza kukusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Mungu yupo na matibabu yapo. Usikae na tatizo nyumbani, jaribu utafute namna ya kupata tiba ili uweze kuwa kwenye hali ya kawaida, ndio utafanya kazi vizuri na hali yako itakuwa vizuri. Ndiyo jinsi inavyotakiwa kwa kila binadamu.
Je, ni namna gani tiba ya reflexology inaweza kumsaidia mtu mwenye msongo wa mawazo?
Huyo msongo wa mawazo ni mojawapo ambao unaweza kusababisha magonjwa ya aina tofauti, lakini vizuri sisi hapa Good Life Reflexology Center, ukiwe una msongo wa mawazo, ukifike hapa lazima ukikutane na mtaalamu, lazima anatoa ushauri kwanza, lakini tiba ya reflexology ni mojawapo ambao inaweza kukusaidia kwa tatizo la msongo wa mawazo.
Kwa yule ambao anaweza kutumia au anajua lugha ya Kiingereza, atuchingie kwenye Google tu ukauliza "Can reflexology help stress problem?", lazima utapata majibu. So sisi reflexologist au professional reflexologist tunadili na reflexes kuwezesha mwili kujirudisha kwenye hali ya kawaida, ili sio dawa. Tunasema kwamba hatutoe dawa ya kunywa, lakini tukidili na reflexes, mfano tunaenda kwenye reflexes za brain, tunaenda kwenye reflexes za pituitary gland na zingine. Alafu yule ambao alikuwa hawezi kupata usingizi, yule ambao alikuwa hawezi na kufanya kazi yake vizuri, achipate tiba siku ya kwanza, achipate tiba siku ya pili, siku ya tatu anaanza kujisikia yuko kwenye hali ya kawaida. So naweza kusema kwamba huduma ya reflexology ni nzuri kwa watu wa alika hizo ambao wana tatizo la msongo wa mawazo. Mara nyingi tulikuwa tunasema kuhusu tatizo la migongo na hao wao ni wengi, lakini nimeona kwamba leo hilo tatizo la msongo wa mawazo ni mojawapo ambao iwe wazazi, wanafunzi, wafanyakazi, hilo ni kitu ambao watu wengi ambao wanacho, na hapa tumesaidia watu wengi, iwe wamama, iwe watoto, wanafunzi, mume au mke, lazima tukikae naye tukazungumza naye na tukapata bahati na kuzungumza na mtoto au na mume au na mke, wote kwa pamoja, lazima ni kitu ambao kinawezekana.
Dr. Mugabo anatoa shuhuda juu ya namna mtu anaweza kujisababishia msongo wa mawazo.
Mtazamaji, nikupe shuhuda. Unajua sisi wazazi kuna wakati tunapata taarifa ambayo sio ya ukweli ikasababisha msongo wa mawazo kati kwetu wazazi au na watoto. Kuna mama mmoja alimwambia mwenzake, akamwambia kwamba binti wako ambaye anasoma pale, kuna kijana kila wakati naona pamoja. Sasa hiyo information au taarifa hiyo, mama mzazi akaipokea jinsi isivyo, akawaza kwamba wanafanya mapenzi au na nini. Yeye siku yake akafuatilia. Siku moja akafuatilia, akakuta binti wake yuko pamoja na yule kijana, na yule kijana walikuwa pamoja karibu mwaka, lakini yeye akawaza vitu vingine. Huyo mama kuwakuta pamoja, alivamia mtoto na kijana, akaanza kupiga kijana na mtoto wake binti akamshika akamweka ndani ya gari yake akampeleka nyumbani. Kitu ambao kilisababisha msongo wa mawazo kwa mtoto. Kwanza, binti alikuwa anampenda kijana na kijana alikuwa anampenda mtoto, walikuwa senior 5, form 5. Sasa hapo yule binti ilisababisha asimuone mama yake vizuri kwa ajili ya vita alikuwa anavyowaza, na mama yake alikuwa anawaza vitu vingine.
Kitu pekee kwenye maisha kinachoweza kukufanya ukawa na amani na afya yako ni kujitambua kwa kila kitu kuanzia ndani kabisa ya mwili. Hii ni kwa sababu kwa sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu yanategemea uwezo wa fahamu zetu. Sasa kwa matibabu ya mishipa ya fahamu, karibu Good Life Reflexology Center, kwa sababu wao ni wataalamu pekee walioleta kitu kinaitwa reflexology. Haya ni matibabu ya mwili kupitia mishipa ya fahamu iliyopo kwenye nyayo za miguu na viganja vya mikono. Ni aina ya matibabu yanayoweza kusaidia sana kuanzia watu wenye umri mkubwa mpaka wale watu wanaotumia muda mwingi maofisini na kufanya kazi ngumu. Kitu kingine muhimu unachotakiwa kufahamu ni kwamba huduma ya reflexology ni maalumu kwa rika zote. Kwa maelezo zaidi fika kwenye ofisi zetu zilizopo Tangi Bovu au piga simu 0762 75 71 53 au 0782 32 53 59. Karibu Good Life Reflexology Center, tunajali ufahamu wako.